Lord. Na kuna music. Praise the name of the Lord. Now I want to welcome you in the name of Jesus. I welcome everybody to this program. Tunaendelea kutengeneza mitandao na nataka niwakaribishe. Coming Sunday we have Holy Communion service. Coming Sunday we have Holy Communion service. I thank God because of that grace. Just come and receive miracle working God. He will do something for you. So kama vile unavyoona hapo chini, if you want to support us, support us, and God will bless you in the mighty name of Jesus Christ. So God bless you as we are going to start. Tukutane usiku wa manane saa 6 tutakuwa na live streaming ya kuwakaribisha kwa ibada yetu. So I'm just say hi to you. I know God is going to do something. Nimeona Mungu huyu akitenda makubwa. Niko na hiyo ujumbe na naendelea kufundisha watu ya kwamba righteousness, unaweza ukawa mwaki, unaweza ukawa mwaki, lakini ukiwa mwaki hauna neema ya maisha. So what you want to do is just to come, nikuelimishe, nikueleze habari hii vile utafanya. Then God will bless you in the name of Jesus Christ. So God bless you and bless you and give you whatever you want. In Jesus' mighty name. Amen. Na unajua iko na Bluetooth yake. Stand.
Oh.
So you can use it.
Ile ya kuonyesha
Ah, iko na Bluetooth kale kamkono tu.
Ah.
Don't know iko wapi. Yes.
Hata pia hiyo unaweza shikanisha na microphone ya Bluetooth.
Aha.
Hainanga shida.
Okay, sawa. Now uko iko sawa. Inaendelea.
Huko ndio naongea tu na set.
Yeah, so welcome. God bless you. Welcome and God bless you. Welcome to our service. Coming Sunday, we have Holy Communion service. Be blessed. Na Mungu ataenda kuwabariki sana. Ataenda kuwabariki sana. Tunaendelea kutengeneza mitambo, tuone vile mambo itakuwa, kwa sababu mitambo si rahisi kutengenezwa. Mitambo si rahisi kutengenezwa. But I thank God because nimefanikiwa kupata mtu wa kunitengenezea. So I just want to welcome you. Karibu sana. Karibu sana. Na Mungu akubariki sana. Hallelujah. Hii neema, ukiwa na hiyo neema utapata baraka nyingi sana. Ukiwa na hiyo neema utapata baraka nyingi sana. Ukiwa na hiyo neema utapata baraka nyingi. Na mtu mwaki ili aendelee anapaswa aweke haki, uweke communication ya haki na uweke communication ya haki na neema. Upate neema ya fedha, upate neema, ukuwe mwaki kifedha, upate neema ya fedha. Ukuwe mwaki kumtafuta Mungu, upate neema ya kutafuta Mungu. Ukuwe mwaki wa kwenda na watu wamejaa neema ambao wanatembelea kwa neema. Ukipata kwenda na hao watu, then una receive that grace. Remember the Bible says that yule ambaye atakayempokea nabii Basi atapokea neema ya nabii. Yule ambaye atabariki mtu mkubwa kiwango cha kwake atapata hiyo neema ya kwenda kiwango kingine. So may God bless you. Tunasema neema iwatoshe, tunasema Mungu awabariki. I, Pastor Chris au Apostle Chris, I'm sure about that grace. When you receive the grace, now you can say, I have God. You can say, nimeona Mungu. Watu wengi wameokoka na hawana vitu nyingi kwa sababu ya kukosa karo, chukua huku, ya kukosa grace. Wana neema ya kuomba, wana neema ya kutafuta, wako na neema ya vitu nyingi, lakini nashukuru Bwana maana nitakula baadaye. Maana katika hiyo hali unakuta kwamba God is so faithful. When you have grace, you have God. When you have grace, you have everything. So God bless you. God bless you in the mighty name of Jesus Christ. God bless you. Bwana akubariki sana. You can say hi, you can send your comment, you can share that we can understand how is everything is, vile mambo yako, vile kila kitu ilivyo, tuone vile iko, na Bwana wa majeshi anatukuka na anatenda makubwa. Nimemuona Mungu. Yule mwimbaji aliimba akasema kwamba nimemuona Mungu, nimemuona Mungu we, nimemuona Mungu anapendeza. Katika biashara nimemuona Baba, nimemuona Mungu anapendeza. Watu wengi wameomba, watu wengi wametafuta Mungu, lakini hawajai enjoy the grace, the power of grace. Hiyo neema na hiyo nguvu ya neema iko wapi? Kama umekosa nguvu ya neema, you have nothing, hauna chochote. So I want to say, all my friends, kuja kwa huduma huu upate kuona Bwana, upate kubarikiwa, upate kupata ushindi, upate milango kufunguka in the mighty name of Jesus Christ. So welcome everybody, welcome everybody, and God will bless you in the name of Jesus Christ. Nimesema majina yangu naitwa Pastor Chris, na zaidi ya yote nampenda Bwana. If you want to support the ministry, ngita tunahitaji two, one mid bass na full bass. So katika hiyo hali tunamuona Mungu. Bwana awabariki sana na awatendee makuu na waonekanie. May God bless you as you support us, as you support this ministry. Mungu awabariki sana. Thank you. Sijui sasa nitamalizia wapi. Oh, nafinya hapo juu. Sasa nikifungua mpaka